Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu kwa sababu ya rehema zako ambazo zimekuwa pamoja nasi tena Jumapili ya leo. Tunakushukuru Mungu ambaye umetujalia neema ya kuwa na ibada zenye utukufu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wawili wetu au watatu tunapokusanyika, Bwana pia uko pamoja nasi. Na tumekuona pia Bwana ukikusanyika pamoja nasi katika ibada zetu leo, na tumeuona mkono wako Mungu ukitenda mambo makubwa. Hivyo Mungu tunakushukuru, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu katufunulie akili zetu tunapoenda kusema nasi neno lako la uzima jioni leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi tena Jumapili leo tulivyoendelea kumtafuta Mungu katika siku nzuri ya leo. Ninaamini wewe ambaye ulikuwa kwenye mazingira ambayo ulipata neema kwenda kwenye ibada, Mungu akubariki. Na kama utakumbuka asubuhi nilikuwa nazungumza kwa habari ya namna ambavyo ni muhimu sana sisi tukabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ili tuweze kupokea nguvu ambayo Yesu mwenyewe ameahidi kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Labda kabla sijaenda ndani sana, nataka nikupe experience tatu za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nataka nikupe experience tatu za Roho Mtakatifu juu ya katika maisha yetu. Kuna experience ya kwanza, tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunasafisha uovu, makosa na dhambi. Roho Mtakatifu huingia ndani yetu. Huo ni uzoefu wa kwanza ambao unapaswa kuelewa. Biblia inasema kwamba hamjui kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yenu. Kwa hiyo kuna huo uzoefu wa Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu. Uzoefu wa pili ni wa Roho Mtakatifu kukaa juu yetu. Ndio huo ambao Yesu anasema mtapokea nguvu wa Roho akiwajilia juu yenu. Roho Mtakatifu anapotujilia juu yetu, hii ndiyo neema ya nguvu ya Mungu ambayo tunapaswa kuwa na uzoefu nayo. Ndicho hiki ambacho mara zote tunasema kujawa na Roho Mtakatifu, kujawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa juu yetu, ndipo hapo unaweza ukauona utofauti wa kukaa ndani ya wokovu. Uzoefu wa tatu ni Roho Mtakatifu kukaa katikati yetu. Ndio kile ambacho Yesu alikisema, wawili au watatu wanapokutanika, mimi pia nipo katikati yenu. Uwepo wa Mungu katikati yetu ni uzoefu wa tatu wa Roho Mtakatifu kuwepo. Nilitamani uelewe haya mambo yaweze kukusaidia pia unapokuwa unamtafuta Mungu. Mimi nilisema tunahitaji nguvu ya Mungu kwa ajili ya mambo muhimu saba. Nilizungumza asubuhi jambo la kwanza, tunahitaji nguvu kwa ajili ya kuwa mashahidi wa Yesu. Lakini nikazungumza jambo la pili kwamba tunahitaji nguvu ili tuweze kumwabudu Mungu. Nasema jambo la tatu kwamba tunahitaji nguvu kwa ajili ya miujiza. Miujiza ina sehemu yake katika huduma, ina sehemu yake katika wokovu. Sasa acha nizungumze jambo la nne. Tunahitaji nguvu kwa ajili ya kumwelewa Mungu. Tunahitaji nguvu kwa ajili ya uelewa. Kwa jinsi ambavyo tunajazwa na Roho Mtakatifu, mtu ndipo ambapo anaweza kupata neema ya uelewa wa sheria na njia za Mungu. Hautazijua njia za Mungu ndugu kama hujajazwa na Roho Mtakatifu. Tunaanza kuelewa ukweli wa kimbingu kwa jinsi ambavyo tunajazwa na Roho Mtakatifu. Njia za Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, kiuhalisia ni njia ambazo ni ngumu sana kuzielewa. Sijui kama unaweza ukaelewa. Ni njia ngumu mno. Ni njia ngumu ngumu katika hali ya kawaida ya kuzungumza kibinadamu. Ni ngumu mno. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu. Tukianza kuchimbua maandiko, mambo ya kibiblia ya Mungu ni magumu. Ni magumu, akili zetu haziwezi kuelewa wala haziwezi kupokea. Ndio maana Biblia inasema, Mungu anasema, mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Anasema kama ambavyo mbingu na ardhi zilivyo mbali, ndivyo njia na miujiza ya Mungu iko tofauti sana na jinsi tunavyofikiria. Jaribu kufikiri, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba mtu ambaye alikuwa anaambiwa kwamba hawezi kuzaa na madaktari, halafu Mungu anasema hapana, madaktari wamesema, lakini mimi ndiye daktari wa madaktari, nasema kwamba utazaa, na kweli anazaa.
Unaweza ukaona ni kitu ambacho ni kama hakieleweki katika akili ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo kuzielewa njia za Mungu, kuzielewa sheria za Mungu, lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Mioyo yetu isipojawa na Roho Mtakatifu, hatuwezi kuelewa ukweli wa kimungu. Jambo la tano, tunahitaji nguvu ili kuvunja na kuharibu tabia mbaya na vikwazo vinavyotuzuia kwenye maisha yetu. Ngoja niseme ukweli huu, mpendwa mwana wa Mungu. Kuna baraka nyingi tunazikosa kwenye wokovu kwa sababu ya vijitabia vidogo vidogo ambavyo vinazuia udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani yetu. Ngoja nikueleze tabia mojawapo. Uongo ni moja ya tabia ambayo imezoeleka sana katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo imechukulika kama ni dhambi pia ndogo. Imechukulika hivyo. Kwa hiyo mara nyingi watu wamekuwa wakifanya dhambi hii, halafu inazuia udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Mimi kwenye maisha yangu nina mipaka mikubwa sana kuhusu utani na mizaha. Sijui kama kuna tofauti kati ya utani na mizaha. I think so. Nina mipaka mikubwa sana kwenye utani na mizaha. Kiuhalisia tu maishani mwangu huwa sipendi mizaha na utani. Huwa sipendi kwa sababu nilikuja kujifunza, kuna wakati fulani Mungu akaja kunifundisha kwamba sisi wanadamu tunavyokuwa tunaongea, Mungu huwa anaongea katikati yetu. Alinifundisha kitu hicho. Tunapoongea, watu wa Mungu wawili wanapoongea au mtu mmoja wa Mungu anapoongea na mtu mwingine, kuna namna nzuri sana ambayo Roho Mtakatifu huwa anamtumia kuongea na mtu mwingine. Sasa kama Mungu anaweza akatutumia kuongea, maana yake ni nini? Tunapoweka utani na mizaha, tunaweka block, tuna block Roho Mtakatifu kuzungumza katikati yetu. Tunapoweka matani na mizaha. Kwa ndio maana huwa nina limit sana matani na mizaha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kuna vijitabia vya namna hii vidogo vidogo. Ukuta watu ni walevi, wanavuta, wana chuki, wanahusuda. Yaani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo huwa vinamzuia Roho Mtakatifu kujidhihirisha ndani ya mtu. Vijitabia kama hivi, ili kuvitoa, ndugu, tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Mimi ninakwambia, ulishawahi kujifunza namna ambavyo watu huwa wanapuuza kuwahi kwenye ibada? Ulishawahi kujifunza kwa nini watu wanaweza wakawa wanapuuza kwenda kuwahi kwenye maagano ambayo wamekubaliana kukutana na Mungu? Kwa nini huwa wanapuuza? Lakini kwenye ofisi zao za kibinadamu hawapuuzi. Bosi amesema saa 1:30, saa 1 ondoti watu wapo kazini. Njoo sasa kanisani. Ibada inaanza saa 3, mtu anakuja saa 4, yuko very comfortable. Very comfortable. Vijitabia kama hivyo ndugu, huwa vinazuia sana udhihirisho wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni lazima tumheshimu na kumwogopa Mungu. Lazima, Mungu ni Mungu mwenye kutisha ndugu. Ni Mungu mwenye kutisha. Haiwezekani we are not smart mbele za Mungu, lakini mbele za wanadamu tuko smart. Tukiitwa na mkuu wa mkoa tunawahi kweli kweli, tutajipodoa kweli kweli, lakini tunaitwa na Mungu kwenye ushirika wa Roho Mtakatifu, hatuna muda wa kuwahi, tunapuuza tu kwa sababu ya tabia za namna hiyo. Sasa ili kuvitoa vitabia vya namna, ili kuvivunja, kuviharibu na kuviteketeza vijitabia vya namna hii, Mungu alikuja kunifundisha njia pekee ni kuhakikisha tunajazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Taratibu utaona tabia hizo zinaanza kutoka. Wewe mwenyewe unaanza kujishangaa, hivi imekuwaje siku hizi? Mbona siku hizi nimekuwa mtu wa tofauti? Hata jamii inayokuzunguka unaanza kuiona inakuona wewe ni mtu wa tofauti. Inaanza kukuona wewe ni mtu wa tofauti. Kuna vijitabia ambavyo huwa vinatuzingira kwenye maisha yetu, vinatuharibia utukufu na upako. Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema, basi kwa kuwa sisi sote tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, basi tuweke kando kila mzigo na ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Hivi vidhambi vinavyotuzinga kwa upesi ndivyo ninavyovizungumza, ili kuviharibu na kuviteketeza. Njia pekee ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Tukiamua kumtumikia Mungu kwa uhakika kabisa tukawa tunajazwa na Roho Mtakatifu, vijitabia kama hivi vitatoka, vitatoka, ninakuambia, mpaka wewe mwenyewe utajishangaa. Jambo la sita, tunahitaji nguvu kwa ajili ya kushinda dhidi ya hofu na wasiwasi na mashaka. Unaweza ukaona jambo la ajabu, eh? Lakini ndugu, unajua kwamba hofu na mashaka ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana washindwe kumtumikia Mungu. Hofu na mashaka. Sikiliza, Biblia inasema kwamba sisi hatujapewa roho ya hofu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4, Biblia inasema kwamba sisi hatujapewa roho ya hofu, tumepewa Roho Mtakatifu, roho aliye Baba ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ili tuweze kushinda dhidi ya hofu na wasiwasi, Lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Jambo la saba na la mwisho, tunahitaji nguvu ili kumtumikia Mungu. Sijui niweze kuiweka vipi, lakini ili tuwe consistent katika kumtumikia Mungu, ndugu, tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu ili tuwe na maombi ambayo yatakuwa ni ya mwendelezo katika kumtumikia Mungu. Sio leo Januari na Februari tuna juhudi kweli, ikifika Machi wokovu unaisha mpaka mwezi wa 11. No, wokovu wa namna hiyo haufai katika maisha kumtumikia Mungu katika nyakati zetu hizi. Tunaishi kwenye nyakati za hatari, lakini acha tu kwamba ni nyakati za hatari, Yesu yu karibu kuja. Yesu asija akakuta umekaa shagalabagala. Ninakuombea neema ya Mungu, Mungu akukute umekaa vizuri na yeye. Kwa hiyo unahitaji consistency, unahitaji kumtumikia Mungu pasipo kuchoka. Laiti isingekuwa nguvu ya maombi ambayo unaniombea, isingekuwa jambo rahisi ndugu kuhubiri Injili kila siku kama hivi tunavyohubiri. Isingewezekana. Isingewezekana ndugu. Lakini kwa maombi yako na nguvu ambazo Roho Mtakatifu anatujaza kila siku, ndio maana unaweza ukaona siku kwa siku tunapata nguvu ya kufanya kazi hii ya Mungu. Tunapata nguvu ya kufundisha, tunapata nguvu ya kuomba pamoja. Hata kama ndugu tunaweza tukawa na tudakika tuchache, lakini kuna kitu kimoja Mungu alishawahi kunifundisha wakati fulani. Anasema hata dakika 5 unazozitumia mbele yangu ni za thamani. Kwa hiyo ndugu, hebu endelea kujibidisha, na ili uweze kujibidisha ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu ndipo unapoweza kuona neema ya Mungu ikitubidisha katika kumtumikia Mungu, kukaa katika kuhubiri Injili kila wakati, kukaa katika maombi kila wakati, kukaa katika kumtolea Mungu kila wakati. Ndugu, ni neema ya Mungu ambayo Bwana anaiachilia ndani yetu kwa sababu ya kujazwa na nguvu zake ndugu. Oh, maana kuna watu wengine wamechoka kumtumikia Mungu. Kuna watu wengine ndugu wamejikatia tamaa katika kumtumikia Mungu. Kuna watu wengine wamejikatia tamaa kumtolea Mungu. Wanafika mahali wanasema kanisa limekuwa na michango mingi mno. Lakini sikiliza, mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu anajua kumtolea Mungu ni fursa ya baraka. Anajua ni fursa ya utumishi mbele za Mungu. Hawezi akaanza kuidisi, hawezi akaanza kuanza kuchukia mazingira hayo, bali atayafurahia, maana anajua hapa ziko baraka. Anajua hapa ziko baraka za kwenda kuinuliwa na Bwana. Kwa hiyo yuko tayari kutoa, na wakati mwingine hahitaji kulazimishwa, wakati mwingine hahitaji kusukumwa. Yeye akiona tu fursa, anasikia ndani ya moyo, anasikia Roho Mtakatifu akimwambia, oh, yeye anaichukua hiyo nafasi na kwenda kufanya. Nakuombea neema ya Mungu, Mungu akupe bidii ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili tuendelee kumtumikia Mungu. Ndiyo, inawezekana kabisa. Kuna mahali ulirudi nyuma kwa sababu iwa yoyote ile, pasipo kujali sababu hiyo, ninataka niweze kutengeneza mahusiano yako na Yesu jioni ya leo. Kama ulikuwa umeanguka na kurudi nyuma, huu ni wakati mzuri wa kutengeneza na Bwana. Asante kwa sababu ya utayari wako, kwa sababu nataka kutengeneza na Bwana. Weka mkono wako kifuani, sema: E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninayakabidhi maisha yangu mikononi mwako Bwana, ninaomba uniongoze, usiniache Bwana. Tawala maisha yangu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Acha niombe kwa ajili yako ndugu. Baba, katika jina la Yesu, mwenye haki huanguka mara saba na wewe Mungu huwa unamuinua. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo haya na anatamani kuendelea kusonga mbele kukutumikia wewe, maana kwa hakika Yesu u karibu kurudi na utakuja kunyakua kanisa lako takatifu. Baba, ninamwombea mtoto wako huyu mahali ambapo alikuwa amechoka kukutumikia wewe, muhuishe tena kwa upya, muinue Mungu wangu aweze kukutumikia wewe tena kwa upya, Aendelee kusonga mbele. Weka consistency ndani yake Bwana, weka juhudi ndani yake, weka bidii ya kusonga mbele kukutumikia wewe. Weka bidii Mungu wangu, asikate tamaa na kurudi nyuma, asikate tamaa Bwana. Ninaomba ukamtie nguvu, haijalishi majaribu, haijalishi mitihani iliyoko mbele yake, lakini Baba ninaomba ukamshike mkono, msaidie Bwana. Ninaomba umjaze na Roho wako Mtakatifu e Bwana jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninakusihi katika jina la Yesu, mjaze na nguvu zako, umsaidie Mungu kusimama imara katika kusonga mbele, kulitumikia kusudi lako jema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba kwa ajili ya ulinzi wako jioni ya leo, Mungu wangu na Baba yangu, sante kwa siku 7 hizi ambazo umetupa kukutumikia wewe. Tunakushukuru kwa yote. Sante kwa masamaha yako ya dhambi, sante kwa ulinzi wako, sante kwa kila jambo ambalo umetenda katikati yetu. Mungu tukuzwe, kwa kuwa wewe ni Bwana wala hakuna Mungu mwingine. Utukufu, heshima na adhama tunakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa